Good morning mtazamaji wangu, karibu sana kwa session yetu PST Maombi. Mungu akubariki na akutende mema. Leo tunakuja kuongelea zile shida zinapata mwanaume na mwanamke wakati ameolewa na wakati ameoa. Na hizo shida tutaanza kutoka about today, na ni shida ya kwanza tutaanza na wanawake. Wanawake wengi wakati umeolewa huwa unachokozwa kwa barabara thinking that watu wale wanakuchokoza kwa barabara wako na intention nzuri kwa maisha yako ama wanakupenda. Na unakuta wengi wanakwambia uko smart, uko na figure smart, without knowing ya kwamba wale wanaume wanakwambia hivyo wakati umeolewa hawana haja na maisha yako, wana haja na mwili wako. Na wanawake wengi wanakuta wakidanganyika pale, unakuta ule mwanamume anakudanganya uko smart, uko na smart, unaingia kwa kikapu chake bila kujua kwamba umeenda kuchinjwa. The time unatumiwa, ukishatumiwa na huyo mwanaume, akishakujua mwili wako, anazidi kuwa rafiki yako, anazidi bado kukutumia. Siku ile utapata umejulikana na mume wako, ndoa yako inavunjika, na ikishavunjika, huyo mtu alikuwa na zini na wewe out of your marriage, hata kuwa sister, unakuta anakuachilia, unakuwa single mothers. Na that's why unakuta hii generation iko na single mothers wengi sana. Na ukimuuliza story anasema mwanaume wake alimtenda vibaya, but if ukiingia kwa story yote ukweli utastuka. Kwa hivyo tungesema wanawake, wakati unaona unapendwa nje na wanaume, usione ni kupendwa unapendwa, anataka tu akutumie akuharibie ndoa yako. Na hata ukimwambia akuoe hawezi kuoa, atakwambia vile ulikuwa unafanya mume wako hivyo ndio utanifanya. Kwa hivyo ladies, tukuwe na wisdom kutunza ndoa zetu na Mungu atatubariki. Kuchekeshwa si kupendwa. Thank you. Ingine tunaenda kwa wanaume. Mwanaume wakati umeoa unakuta ma ladies wanakuja wengi sana, wasichana hata kwa gari wanakusalimia. Lakini the time umepata relationship na huyo lady, umezini na yeye, mke wako akajua, ndoa yako ivunjike. Wale wanawake ukiwaambia umuoe, anasema huwezi nioa, vile ulikuwa unafanya mke wako hivyo ndio utanifanya. Kwa hivyo men, tutunze ndoa zetu na tuombee ndoa zetu, tuache kuonekana tukichekeshwa kwa barabara tunapendwa. Na if we do that, we are going to settle our marriages, na marriages zetu zitakuwa za baraka. Kuchekeshwa si kupendwa. Thank you for watching me. Mungu akubariki na akutende mema. Thank you.